Maneno mengi ya kusema, lakini acha nikate kifupi.
And I have two things to say, but let me just make summarize it.
Nashukuru baraza la kanisa
I'm really, really grateful the church of brother for the prayers they used on me, because it was so difficult.
kwa maombi ambao walikuwa wanatia juu yangu, sababu mambo ilikuwa magumu sana. Bibi yangu na familia ya bibi yangu ilifanya kila kitu kusudi nikuje hapa.
My wife and my wife's family did everything so that I can come here.
Waliweka nguvu na pesa kusudi nifike mahali hapa.
They put a strength and also money so I can be here.
Lakini shetani alifunga vitu ku niveau zero.
But Satan locked for the last moment.
Nikafanya check ikakuwa expired.
I went to go do the checkup and it was expired.
Check inakuwa expired si mwa banakuita tena.
The checkup always be expired for 6 months and they didn't help me.
Lakini shetani akafunga mpaka kunefu mwa ndio tena bakaniita.
But Satan closed it for until 9 months, then they called me back.
Booking tena ilikuya na check nataka nyingine demo ilikuwa expire.
So the booking also came when the check was about to expire for almost 2 years.
Lakini sababu ya maombi ya kanisa
But because of the prayer of the church,
Mungu akafungua akasema hapana, check haitakuwa expire.
I got to say, oh no, this checkup will not be expired.
Akasema huko unaenda.
You are going to the United States.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of God be praised.
Na watu wengi walisema hataenda tena, huyu atabakiaka tu hapa.
And so many people say, oh, he's not going to go, he's going to be here.
Lakini Mungu akasema hapana, Junior na Mama Junior wangali pale.
But God said, no, no. Junior, Mama Junior, they still there.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of God be praised.
Yafaa uende uchunge Junior na Mama Junior.
You must go and protect Junior and hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Nashukuru kwa Mungu ambaye aliyetuumba,
I am really thankful to God who has created us, who's allowed us to be over here this morning.
ambaye amekubali tena tufike hapa kwa asubuhi ya leo. Najua mimi kufika hapa Kampala sio mzaha. Mungu ana mpango juu ya maisha yangu.
I know me to be in the United States is not a joke.
Wakati nilikuwa Kampala nilikuwa nasema Mungu, niko na mission mbili hapa USA.
When I was back in Kampala, I told God I had two missions in the United States.
Nilisema niko na mission ya roho ya kutumikia Mungu.
I said I have a mission of the Spirit and to work for God.
Na ya pili niko na mission ya mwili nikuwe bien.
And also, the mission.
Nikuwe ninenepe bandugu. Haleluya.
The mission and for me to be healthy and work for God.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
I said the Lord be praised.
Hapana mamwili ya waki.
Not those type of like way to like you look sick but you're so skinny.
Bandugu, jina la Bwana libarikiwe.
May the name of the Lord be praised.
Yaani niko nasema haiko mzawa ndugu.
What I'm saying is not a joke.
Wao kama bashene kwa Afrika wote ni wembamba.
You go back to Africa, everybody is skinny.
Unakuwa unaanza niko wanachunga mwili wewe bashene niko nafanya chini wanachunga mwili.
You think like, oh,
Kumbe walifubalaka.
you think, oh, now this young man are taking care of me.
Haleluya.
Oh no, it's just because living.
Ndio nashukuru pia familia ya mke wangu.
So I'm also thankful for the family of my wife.
Nashukuru baba yangu na mama yangu mkwe.
I'm really grateful for my mother-in-law and father-in-law.
Wamekuwa msaada sana ndani ya maisha yangu.
There was a helper inside of my life.
Mmoja wamekuwa msaada kwa maisha yangu kiroho na kimwili.
There was firstly spiritually and fleshly helpers.
Sababu niliingia mjini Kampala bado sijaokoka.
I went in the country of Kampala when I was not a believer yet.
Lakini familia ya mke wangu ikanihubiri Injili na nikaokoka.
But the family of my wife preached to me and I received salvation right away.
Na ikanifanya leo nikuwe mhubiri.
And they make me today to be a preacher.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of God be praised.
Sina mengi ya kusema, lakini nashukuru pia mchungaji mtumishi wa Mungu Pastor Kizombo, sababu wakati baba yangu Mungu
I do not have much to say. I'm also grateful to the Pastor Kizobo.
alikuja huko, alikuwa na kanisa kubwa na kondoo kubwa ambayo alikuwa anaangalia.
When my father-in-law came over here in the United States, he used to have a big church and so many shepherds he used to take care of.
Akatuacha mimi naye kufanya kazi ya Mungu
He left two of us to do the work of God.
na tukasaidiana tena. Mungu alituma shibote fasi moja ili tupate kuendeleza kazi ya Mungu.
And we helped each other. And also God sent all of us in the same place so that we can continue to do the work of God.
Nashukuru pia mke wangu ambaye amenivumilia.
I'm really grateful to my wife who was so patient.
Naomba Mungu usiku na mchana ili nipate kumpenda kila saa.
I pray to God day and night so I can continue to love
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tungali pamoja, naongea mingi nadhani.
him. We stay together and I will still continue saying much.
Acha Mungu awabariki. Amen.
And God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na mimi sitakosa kumshukuru Mungu.
I also will all praise God. I think even me, I can't hear you, Mama Junior. She said, you're right. They all are shouting, you're right.
Sitakosa kumshukuru Mungu
I'm really trying to, we really praise God
kwa kitendo ambacho amenitendea,
for the miracle He has done to me.
maana kwa akili yangu sikukuwa nafikiria kama bwanangu anaweza fanya miaka 3 na yafika.
In my mind, I did not even think if my husband was going to stay there for 3 years without coming to the United States.
Lakini namshukuru Mungu maana kwa hii safari ya mume wangu imenifundisha mingi sana.
I'm really grateful to God because the journey of my husband has taught me a lot.
Sababu unaweza fikiria unaomba, sema hivi naomba kesho ndio Mungu atanijibia.
You might think that you're praying so that tomorrow God will answer your prayer.
Lakini safari ya mume wangu imenifundisha kwamba kila kitu kinafika kwa muda wake.
But the trip of my husband taught me that everything comes at his own time.
Namshukuru Mungu sana kwa kanisa lote,
I'm really grateful. I'm really thankful to the whole church
kwa maombi ambayo walinisaidia nayo.
for the prayers they helped me with.
Nashukuru sana kwa ile kikundi ya chumba ya maombi,
I'm really, really thankful to the group of prayers, prayer warriors,
sababu waliniunga mkono sana kwa hii hitaji nilikuwa nayo.
because they were with me for the whole things.
Sitakosa kushukuru zaidi familia yangu,
I will also thank my family.
sababu walinitia moyo sana, sababu haikuwa rahisi.
They gave me courage. It was not easy.
Kuna wakati nilikuwa navunjika moyo, lakini wananitia moyo.
There was once in time where I was so heartbroken or discouraged, but they will come to me and give me courage.
Nashukuru pia familia yangu sababu ilijitesa kila Saturday tulikuwa nafunga na kuomba kwa ajili ya kuombea mume wangu.
I'm also thankful to my family because every Saturday we used to fast and pray for my husband.
Nashukuru sana na mi hatukuwa tayari leo kushuhudia, lakini hivi Sunday ambayo inakuja ndio tutatayarisha, lakini hatutaongea, lakini leo hatukuleta sadaka sababu hatukuwa tayari.
It was not ready to testify, and maybe next Saturday or Sunday, that's when we're going to be ready to do this.
Mbarikiwe sana.
Amen.